Kwa hiyo ndani ya aya hii tunapata faida nyingine kwamba wama yu'minu aktharuhum billah, aktharuhum, wengi wao. Allah anasifia nini? Wingi. Ndani yake kuna dalili ya juu ya wanaharakati na maikhwani ambao yaghtaruna bilkathra, wanaghurika na wanadanganyika na wingi. Uislamu hauangalii wingi ikhwa. Umeona? Kwa sababu wingi umezungumzwa mara nyingi sehemu katika Qur'ani. Kwa nini? Kwa vibaya, kwa sifa mbaya. Sasa wako watu ambao wanaghurika na wingi. Umeona? Watu wenyewe wako wangapi? 20, watu 6 tu bana. Masalafi bana, kwani masalafi wako ngapi? Wangapi? Umeona ikhwa? La, kila vitu vyenye thamani, kila kitu kiwa na thamani kinaadimika. Umeona ikhwa? Kinafanya nini? Kinaadimika. Hata ukitafuta wenye dhahabu hapo utakuta ni wachache. Umeona ikhwa? Kwa hiyo wenye usalafi, kwa sababu salafi ni njia sahihi, wanayo wachache. Umeelewa ikhwa? Mara nyingi haki, umeelewa, watu wanaingia kidogo kidogo, lakini wakiingia si rahisi kurudi. Nakumbuka kwenye ile hadithi ya fi kitabu Badil Wahi ya Abu Sufyan alipofika kwa nani? Kwa Herakli. Herakli anamuuliza, hivi hao watu wanaomfuata wanarudi au wanazidi? Anasemaje? Anasema wanazidi. Kwa hiyo kawaida ya haki inapokuja inaanza na wachache na wachache wanaongezeka. Lakini huwa si rahisi watu, moyo ukishajua haki hauwezi ukautoa. Umeona ikhwa? Tofauti na wanaharakati ambao wanajaza misikiti kwanza, wanaingia kwanza alafu wakipotea wote wamepotea. Umeona ikhwa? Kwa hiyo ndio utakuta kwa mfano hata makhawarij, ukiangalia wanaharakati, lakini si rahisi kusikia salafi kabadilika kwa tablighi. Kwamba mimi ni kwa salafi sasa nimejiunga na kundi. Si rahisi. Umeona ikhwa? Labda huyu hajajua usalafi. Au mtu salafi kawa khariji, takfiri, salafi kawa hizbu tahariri, salafi kawa ikhwanul muslimin. La, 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 hata siku moja.